Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuki yanayotengeneza sintofahamu na pengine wasiwasi miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya wa takribani majuma mawili wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambapo ukimya huo umetafsiriwa kuwa si wa kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo, hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusisha jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibua maswali na wengi wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ni pale alipofunga mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motocross Championship 2024 zilizofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala wa mkoa huo Missaile Musa ametegua kitendawili hicho kwa kueleza kuwa kiongozi huyo kwa sasa yuko likizo. Akihojiwa kwa njia ya simu na mwandishi wa habari wa Global TV Online Julai 26 ya mwaka 2024, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Missaile Musa amesema hana taarifa za ziada tofauti na hizo ya kwamba Makonda yuko likizo na kwamba si jukumu la katibu tawala wa mkoa kujua nini kinaendelea au kufanywa na mtu aliyeko likizo. Pasi na shaka, majibu ya katibu tawala mkoa wa Arusha Missaile Musa yataondoa maswali na minong'ono iliyokuwepo miongoni mwa jamii kuhusu ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema nia yake ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pale pale na yuko tayari kuitikia wito wa Watanzania na chama chake. Lissu ameyasema hayo Julai 26 ya mwaka 2024 alipozungumza na waandishi wa habari alipokuwa akirejea kutoka nchini Ubelgiji alipokwenda kwenye mapumziko kwa zaidi ya wiki tatu. Amesema mwaka 2020 akiwa na miaka 52 alimkabili hayati Rais John Magufuli na mwakani atakuwa na miaka 57. Amesema japo nguvu za mwili zimepungua, lakini nguvu ya hoja iko vile vile na ana uwezo wa kupambana. Mwaka ujao nitatimiza miaka 57, kwa hiyo haiwezekani nikawa nina nguvu zile zile, lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado iko pale pale, amesema hivyo. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mtaa, Lissu ameonya vitendo vya wizi akisema hawatavumilia. Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, sijui utakuwa Novemba, lakini utakuwa katika mazingira yale yale ya uchaguzi wa serikali za mitaa kama ilivyofanyika mwaka 2019, amesema na kuongeza kuwa sasa uchaguzi wa mwaka huu kuna kila dalili za kuonyesha kuwa wanaandaa mchezo mchafu tena mwaka huu. Kama watafanya kama ya mwaka 2019 watakuwa wamefanya makosa makubwa sana, watasababisha mambo ambayo hakuna anayetaka yatokee. Amesema Chadema inajiandaa na uchaguzi katika mazingira hayo ya uwezekano wa michezo mchafu kutokea. Tunajiandaa kuhakikisha tunatafuta wagombea katika kila nafasi inayogombaniwa, kuandaa utaratibu wa kampeni. Kwa hiyo tunajiandaa kwa mapambano, amesema Tundu Lissu. Alipoulizwa kama wana mvutano kati yake na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, Lissu amesema mgogoro huo haupo Na hana mpango wa kugombea uwenyekiti. Mimi nimetangaza mara 100 na ushee kwamba mimi sigombei uwenyekiti wa chama. Huo mvutano unatoka wapi? Ni wa kutengeneza tu na vyombo vya habari. Mwaka wa uchaguzi kama kawaida kunakuwa na kelele nyingi. Kusipokuwa na kelele, hicho ni chama mfu. Chama chetu kinaishi, na kwa hiyo kwenye masuala ya kelele za uchaguzi hizo lazima ziwepo. Kuhusu maelezo ya aliyekuwa kada wa chama cha chama kuhusu maelezo ya aliyekuwa kada wa Chadema Mchungaji Peter Msigwa ambaye sasa amehamia CCM, Lissu amesema ni jambo la kawaida kwa aliyekuwa kiongozi kama huyo kuibua maneno mengi. Amekaa kwenye kamati kuu miaka 10, amekuwa mwenyekiti wa kanda takribani miaka 10, amekuwa mbunge vipindi viwili. Kuondoka kwake kunakuwa na kelele kutokana na nafasi yake katika chama. Ni kawaida kuwa na kelele, ingekuwa ajabu kama zisingekuwepo. Ninavyokumbuka mimi miaka yote wakihama huwa wanatusema vibaya. Ya Msigwa hayatushangazi, amesema hivyo Tundu Lissu. Hata hivyo, amesema kuna umuhimu wa chama chake kumjibu ili kujenga imani kwa wananchi. Tuhuma hizo alizotoa katika mazingira haya si kitu kigeni, lakini zinatakiwa zijibiwe. Kama ni mali za chama, kama majengo, mashamba, kutakuwa na nyaraka. Kama ni mali zinazohamishika, kama ni pesa kwenye akaunti, hizi vile vile zina nyaraka. Pamoja na kwamba tunatakiwa tuchukulie tahadhari, huyu aliondoka ni lazima yatolewe maelekezo ambayo nafikiri yapo. Ofisi ya katibu mkuu inashikilia nyaraka zote za chama, amesema na kukanusha kwamba Chadema kinaongozwa na mtu tengeneza sintofahamu na pengine wasiwasi miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya wa takribani majuma mawili wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, ambapo ukimya huo umetafsiriwa kuwa si wa kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo, hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusisha jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibua maswali na wengi wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ni pale alipofunga mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motocross Championship mwaka 2024 zilizofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala wa mkoa huo Missaile Musa ametegua kitendawili hicho kwa kueleza kuwa kiongozi huyo kwa sasa yuko likizo. Akihojiwa kwa njia ya simu na mwandishi wa habari wa Global TV Online Julai 26 ya mwaka 2024, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Missaile Musa amesema hana taarifa za ziada tofauti na hizo za kwamba Makonda yuko likizo na kwamba si jukumu la katibu tawala wa mkoa kujua nini kinaendelea au kufanywa na mtu aliyeko likizo. Pasi na shaka majibu ya katibu tawala mkoa wa Arusha Missaile Musa yataondoa maswali na minong'ono iliyokuwepo miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda.